Ile video ilisambaa sana ya mchungaji Tony Kapola akikusifia kwamba anakufuatilia na kukubali, na wewe pia baadaye ukaja ukaingia live ukasema wewe mwenyewe pia unampenda Tony Kapola. Watu wakawa wanajiuliza kwamba ukaribu wenu wewe na Tony Kapola ukoje mpaka anatumia misemo yako ya hapo kanisani na nini.
Lakini pia kama mliwahi kukutana ana kwa ana, ni vitu gani ambavyo anakuambia ambavyo pengine hatuvifahamu?
Kwanza watu wasichokijua, mimi na Tony, mimi Tony namfuatilizia kwenye engo ya huduma anayoitoa. Tony ni mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambaye sio muongo. Kuna watumishi wa Mungu hapo hivi, atajua kabisa wewe unatakiwa upate hela ukifanya kazi, lakini ataanza kukwambia kaa uombe, kaa piga goti. Tony sio mtu hivyo. Tony atakwambia ili upate hela fanya kazi, ili upate hela toa fika maskini. Yale masomo yake mimi ndio nilikuwa nayafuatilia sana YouTube. So na Tony alivyokuja kujua, alivyo maybe siku ananiona mimi pia na preach, mimi sipendi umaskini. Always vitu ninavyoviongeleaga naongeleaga kwa mtu usijichukulie poa, fanya kazi, usifanye hivi, usipende vidogo, penda vikubwa. So ndo hivyo. Nafikiri tumeconnect hapo.
Okay.
So najifunza vingi sana kutoka kwa Tony kwa sababu ana vingi vya kunifundisha, vingi. Ukifuatilia masomo yake almost, yani vijana wadogo wadogo huwezi kukuta mtu au Muislamu Mkristo, mimi namshauri awe anamsikiliza kwa sababu Tony sio muongo. Tony sio yule mchungaji atakwambia njoo kesho kanisani akiwa anajua kabisa kanisa alitokugaia hela. Zaidi pia ukienda kanisani utaomba ziende zaidi utafanyaje? Utoe sadaka. Nenda kafanye kazi, tuje hapa ukiongea ukiwa umepata hela.
Okay.
That is how Tony anaenda vitu vyake. Hicho ndio kitu pekee kinachofanya mimi nampenda sana yeye.
Na wewe baada ya kuona anatumia misemo yako ile hapo na nini, wewe ulijisikiaje kama mtu
Nilisikia vizuri sana kwa sababu Tony mtu mkubwa, pia ni mtu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukikuta kama mtu kama yule ana mahusiano mazuri na Mungu, anaenda kutaja jina langu madhabahuni, hiyo ni kitu kikubwa sana na nili appreciate sana. Kwanza nilivyotumia video nilishtuka kwa sababu nilikuwa nafanya kazi, nikaiangalia video hadi na ipost ilikuwa bado naiangalia nafungua hivi. Kwa hiyo nime hivyo.
Yeah. Mwisho wa siku tupo na Genge Huru bwana. Kuanzia leo Nandy, Posh na wale marafiki zako wote wa karibu maarufu
Umewaona hapa wote.
waje hapa tuone?
inabidi wanunue vitu.
Hao wote wameshatisha sana. Mimi unajua nazunguka kabisa.
Shopping za nyumbani inabidi zitokee hapa.
Kama hapo Nandy ni mabeseni, kesho ni anaenda kwake. Wakina Posha wameondoka na mamifuko, wakina Nai, wakina nani, marafiki zangu wote wamekuja, wakina dada zangu, yaani watu wote wamekuja hapa.
Okay, waambie mashabiki zako chochote kuhusiana na genge, inapatikana wapi, waje saa ngapi, inafunguliwa lini pia.
Genge linapatikana Sinza Kijiweni, limefunguliwa leo rasmi na linafanya kazi masaa 24. Tunaongelea kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku nyingine. Watu watakuwa wanaingia kwa shift. Unaweza kupiga simu ukafanyiwa delivery popote Tanzania. Yes, delivery zetu zilivyo, let's say sehemu unatakiwa ulipe 10,000 utalipa 7,000. Yes, kwa sababu si pikipiki ni za kwetu. Pikipiki zote tumenunua ni za kwetu. Yes, ni branded kabisa. Pikipiki inayokuja kukuletea inakuwa na logo, kijana anaoleta anakuwa amevaa sare za hivyo. Kwa hiyo sio bodaboda tu anakuletea. Tumefanya hivi kwa sababu hii huduma ni ya chakula. So kwenye kudeliver chakula inahitaji uaminifu na usalama. Kwa hiyo ndio maana tukaifanya iwe hivyo. Kwa watu wanaokuja ni lazima wewe uwaone, ulizie na kuletea mayai, siwezi kuja nimekuja mchafu mchafu. Yes. So tuna vyombo vyetu wenyewe kabisa. Delivery ni 24/7. Simu yako moja sisi tuko mlangoni kwako. Bei ni hizo nilizokutajia, bei ni za Kitanzania kabisa. Ndizi mzuzu utanunua ndizi moja 500, which is bei ya Kitanzania kabisa. Yes.
Za kijiweni ANKO T.
Kabisa Sinza Kijiweni.
Tumezoea ukipita kijiweni hapo unaona T Luxury Wings. Lakini leo vitu tofauti leo.
Leo tumekuja kwa ajili ya Genge Huru.
Genge Huru.
Yes.
Hebu waambie watu ambao wanaisikia kwa mara ya kwanza Genge Huru ni.
Genge Huru ni platform ambayo inaenda kumhudumia mteja vitu vyote vya Kitanzania. Ni genge ambalo limebeba kila hitaji la Mtanzania. Tunaongelea kuna vitu ambavyo Watanzania huwezi hivi ukazunguka mjini ukaenda supermarket ukapata papa, dagaa, sijui dagaa gani hapo unawapata. So ni platform imeandaliwa kabisa kwa ajili ya kufix matatizo ya Mtanzania, lakini pia inafanya kazi masaa 24. Yes. Tunafanya
Ina zile huduma zote za genge lile tunalolijua la Uswahilini.
kabisa mpaka udongo hapa upo.
Udongo ule wa mama
Udongo ule wa mama wanaokula ule hapa unaupata.
Ngoja.
upo.
Pilipili mwendo kasi, sijui mbuzi. Yaani hapa kila kitu. Viungo, mapaprika, yani vyote vipo.
Yeah.
Na bei zikoje labda kwa
Bei ni very za Kitanzania kabisa. Bei ni zile zile za Kitanzania. Yes.
Nilikusikia pale unasema pilipili itakuwa zinauzwa kwa kilo.
Pilipili zinauzwa kwa kilo. Sasa kilo ya pilipili haiwezi kufika hata 1000, ni umo. 1000, 1500. Sasa ni bei ya affordable kwa Mtanzania.
Ni bei ya kawaida.
Yes.
Na delivery, nimeona pikipiki ni nyingi sana huko nje.
Tuna pikipiki zetu kabisa. Yaani tuna pikipiki za Genge Huru ambazo wewe utapiga simu, ukishapiga simu tunakuletea muda wowote, bodaboda atafika. Na let's say labda gharama delivery mtu labda mfano unaishi Mbweni, gharama delivery ya Mbweni ni shilingi 15,000. Sisi utalipa 7,000, unalipa half ya Price ya kawaida.
Anko T, lakini pia tumeshuhudia mara nyingi siku hizi tunaona watu wakipata hela, wakipata mtaji wanafungua genge.
Yes.
Wewe ni shahidi pia. Kuna siri gani kwenye genge? Kwa nini unafungua sana magenge? Tumeona Kibibi pia kafungua genge, wewe pia umefungua genge.
Mimi binafsi yangu siwezi kuongelea hapo kwa sababu mimi ninachoamini ukiwepo na idea yoyote ya kitu inabidi ukifanya asset. Mimi hii project unapoona hii sio project ya miezi 2 au miezi 3. Hii project imecost a lot. Ni genge sawa, lakini pia ni genge ambalo nilikuwa nataka mtu afeel ule apate ile vibe kwa sababu huwezi kwenda gengeni ukakuta AC, huwezi lakini mimi kwangu nimefanya, nimekupa huduma za supermarket lakini bidhaa ni za genge. So it costs a lot na imetumia muda mrefu. Na kwenye kutafuta Tanzania ujue wanasema keki ni kubwa, kila mtu anakula upande wake. Ndio maana unaweza kwenda Kariakoo ukakuta hapa kuna maduka madela yameongozana hata 10, lakini kila mtu anapata riziki yake. So yes, we are good.
Yeah. Sasa mimi nakumbuka kwenye kumbukumbu zangu wakati tunafanyaga interviews au ulivyokuwa unaongea kuhusu saloni yako na biashara yako ya nywele, ni kwamba ilikosti hela nyingi sana, ni karibu milioni 500 mpaka unasimama. Nataka nifahamu kwenye genge imekuwaje kwa maana budget mpaka unakamilisha.
Kwenye genge leo I'm not sipo sawa kuielezea, lakini ukiangalia hili genge unaliona. Kwanza liko Sinza, alafu alipo ndani ya frame, ipo kwenye floor. Sinza floor zinakatwa, hauwezi kukata hii floor less than $2,500. Huwezi kukata floor kama hii. So ipo kwenye floor up, you can see investment. So wewe mwenyewe tu utaelewa. Ukikaa ukicalculate unajua this is money.
Inawezekana likawa genge la milioni 200 fulani
Zaidi milioni 200, that is hiyo low amount. Zaidi ya hiyo.
zaidi.
Genge fulani la kishua hivi.
Genge fulani la kishua lakini huduma zile zile. Pilipili sijui nini, yani hivyo. Yes, nimetaka watu wa kawaida wapate flavor au wapate ladha ya matajiri ukienda kwa shop inakuwaje, ndo hapa. So tunatoa huduma kwa bei rahisi lakini pia flavor za kitajiri.
Yeah.
So mimi always niko basic on luxury stuffs. So lazima genge langu liseme ili genge linamilikiwa na Anko T. Ndio hichi.
Yeah. Delivery itakuwa inapatikana popote pale Dar es Salaam.
Popote pale Tanzania. Yaani wewe sio Dar es Salaam, Tanzania unakaa. Kuna muda hata ukiwa Arusha tunaweza tukachimba hapo tukakuletea popote.
Ndio na kitanyanya Arusha.
Kabisa inawezekana.
Sawa.
Kwa sababu target pia ifike huko mamikoani, ifike mikoa yote. Yes.
Anko T, kuna kitu ambacho kina trend sasa hivi. Na nini, na moja kati ya post yako ambayo ina trend pia umezua taharuki ni ile ambayo umekula kisuti fulani na kinjunga alafu umepiga pale wimbo wa Diamond unatulizana na caption fulani hivi kwamba anakuspoil sana. Kuna namna yani comment pale zimekuwa nyingi kwamba huyo ni nani Anko T ambaye anakuspoil sana. Umechoka kuspoiliwa.
Mimi sikujua kama nyimbo ya Tulizana mimi nimeipenda sana, sisi nimeisikia. Imeelezea kwa mtu ukiwepo na mahusiano utuliza. Mimi nimetulizwa. Kweli mtu wangu ananispoil a lot. Sasa huyo nimemwambia tu apunguze kasi. Ila yupo, sasa mtakaje bila mtu? Lazima na mtu.
Kasi ni kubwa sana kuspoil.
Olozi. Mimi mtu wa hela. Huwezi kuvaa almasi kama hivi bila hela. Ni hela.
Amehusika pia kuna kuspoil genge hapa, genge huru.
Hapana. Kitu kimoja watu wasichokijua kuhusiana na mimi, mimi nikiwa na mimi ndio ule msemo wa Kiswahili kwa nikilitaka langu lazima niwe. Na naifanya hiyo, sio kwamba nafanya kwa sababu najua sana, ila tu nimeinvest kwenye kufanya kazi. Ujue watu wengi sana wamewekeza, ukishakuwa tu umejulikana, I mean a public figure, unaweza kufanya vitu vingi soft, but mimi sina aibu kwenye kutafuta hela. Watu wote wananijua, wanajua. Ndio maana naweza nikatoka hapa sasa hivi nikaenda kufanya project ya China kwenda kuagizisha mizigo na beba mabox kichwani kwangu mwenyewe. Kwa hiyo na watu wanaonaga hizi stuff kubwa kubwa zikishatokea, lakini hawaoni hustle ndogo ndogo tunazozifanya. Mimi sina haya when it's come about natakiwa nipate hela. Yaani sina haya kipindi ambacho mama yangu anataka umeme na siko, yani siwezi kumtumia.
Okay.
Nitafanya kwanza kazi, nitamtumia mamangu umeme, afu aibu itakuja baadaye. Hela ujue haihusiani kabisa na aibu. Hauwezi sasa hivi wewe unafanya kazi unajificha. Ndio maana natangazaga bidhaa zangu, hata nywele. Ujue kwa Tanzania the way watu walivyoweka maadili yao, walivyoweka vitu ki Tanzania, hauwezi kuta mtu wa kiume atakuwa willing kuvaa nywele. Lakini mimi nilivaa nywele yangu na nikaitangaza.
Okay.
Na sasa hivi ukiongelea kwenye vendor wakubwa wa nywele, hauwezi, hamna mtu mimi anaweza nikabato naye. Sio kwa manunuzi, sio kwa mtaji, sio kwa ofisi, sio kwa caring, sio kwa kuwahudumia watu wakubwa, kwa chochote. Yaani watu wa nywele wenyewe wanajua hivyo.
Kabisa. Lakini pia
So inapokuja kwenye when it's come about mimi nataka kufanya kitu changu. Yaani mimi nikitaka langu litakuwa.
kabisa.
Kwa sababu nakifanya kwa moyo, pia nafanya kwa nguvu. Kama umeona hii investment kwa mtu wa kawaida huwezi kuweka hii hela kwenye genge. Ningekuwa hapa ningekuwa na uwezo wa kutoka kwenda kuipurchase G-Wagon yangu safi nika relax.
Hatari.
Kabisa. Kwamba ile genge na thamani wa Jiwago.
Yes, lakini hii sio investment ya kitoto. Kwani watu hawaoni jamani? Si wewe angalie tu, wewe hizi tatu flip zilizowekwa juu. Kazi Google how much and utakuja hapa utasema.
Okay.
Lakini tumeamua kuwekeza kwenye, tumewekeza kwa ukubwa, lakini biashara watu wengi sana wanajua labda nafanya kitu kingine kikubwa, lakini wengi wameshtuka kuwa project ni Genge Huru. Genge Huru imekuja iko flexible na bodaboda zake ina, yani iko full kalikiti.
Okay. Yes. Lakini pia kuna
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.